Wameendelea zaidi. So tafadhali, acha ufala bwana. Sasa mimi ni mweupe.
Urekebishe kidogo.
Mimi ni chocolate bwana. Hapana kusema mimi mweusi. Spika, nimekuwa nyumbani Mr. Speaker, na kama uko hapa, tafadhali enda nyumbani. Kama kuna kitu unafanya Nairobi, tafadhali enda nyumbani, enda nyumbani. Watu wenye wako nyumbani wameendelea zaidi, hata wanadharau watu wa Nairobi mbaya. Hata ukiingia wanakuangalia nye. So Mr. Speaker, kama huna kazi Nairobi, tafadhali enda home ulime. Mr. Speaker, wacha niingie kwa mada Mr. Speaker. Mr. Speaker, nileta maoni yangu tu kama Omosh, mashule kuchomwa. Oh, maybe sisi wenye tulisoma kitambo, sisi ndo sijui sisi ndo tulikuwa wajinga, sijui sisi ndo tulikuwa sijui aje. Saa hii tuna wanachoma tu, hata Maranda amechoma. Hey, hata sisi tuchome na wanachoma tu. Hata yani tu, nimekuwa nyumbani juzi, Chianda kidogo imechomwa, kidogo Gagra imechomwa, Agoro Sare imechomwa, kidogo tu Alliance Chwa imechomwa. Ni wataki kusema ama
Ni mimba tu.
so serikali, tafadhali, tafadhali, change katiba.
Mimba tu.
Ile vitu tulikuwa tunafanyiwa au wafanyiwe. Juu mtoto ako na freedom kushinda mwalimu. Mtoto achapwi, mwalimu akimwambia bwana, umefanya kitu mbaya, ngumi kidi. Mr. Speaker, wanagonga Mr. Speaker. Mr. Speaker, wakati yetu tulikuwa tunasoma, hata ukiwa tu mwalimu kwa barabara, salute chua ama kwa mahindi mbio, lakini saa hii polisi anapita, mtoto kwa barabara ni aje mwalimu. So Mr. Speaker, serikali tafadhali change katiba ile wakati wa kitambo irudi. Kitambo ukileta nyokonyoko kwa shule unaambiwa kneel down, utachapwa viboko mbaya. Mtoto anakaa yani Kiswahili nasema mtoto mlemavyo, mtoto venye umemlea.
Maliza, maliza.
Asante sana Mr. Speaker. Namaanisha.